Kuna watu wametoka huku walipotoka, walipokwenda nje, huku nyuma, huku Afrika, huku ndo kuna matatizo. Huku tulipokuwa sisi ndo kuna matatizo. Watu wakijua mtoto wako amekwenda nchi za nje, wanakaa kwa kutumia uchawi wa namjus, anatengenezwa yule, anafungwa yule kiuchawi. Huko alipo yule hawezi kufanikiwa. Hata kama aliitwa kuna kazi, anaenda kule, kazi hakuna. Hata kama anaenda kutafuta ajira, hakuna anacho kuzifanya. Ni mtu wa kudhulumiwa, ni mtu wa kuteseka, ni mtu anaumia mpaka anarudi huku, hakuna alichokifanya. Kuna watu leo ukiwaambia nenda nje kafanye kazi aidha Arabuni au kafanye kazi nchi za ughaibuni au nchi yoyote Ulaya, kuna watu wanateseka nje huko, wanaishi nchi za watu lakini wanaishi kama wako Tanzania. Yaani mtu wa Tanzania ana nafuu kuliko anavyoishi yeye. Unaweza kumpigia simu ukamuomba akupe hata dola 10, hata dola 100, akawa hana. Umewahi kusikia huu uchawi unaitwa namjus? Ni uchawi ambao watu wengi wamerogwa. Yaani watu wengi wamerogwa, watu wengi wamechezewa na uchawi unaitwa namjus. Namjus ni uchawi ambao sana sana wanarogwa watu wa familia. Naomba nisikize kwa makini. Kuna familia ambazo watoto wao wameenda nje kutafuta maisha, aidha wako Ulaya au wako kwenye nchi za ughaibuni, lakini huko walipo wanapata shida, wanapata shida, wanatamani kurudi walipotoka. Waliondoka kwa sababu ya shida za nyumbani, wameenda kwenye nchi za watu kufanya kazi au kutafuta maisha ili aweze kuja kuisaidia familia yake, ili aweze kuja kuisaidia familia yake, ili aweze kuja kusaidia watoto wake, ili kuja kuisaidia ndugu ambao wanateseka na maisha. Yeye ameona mimi nafaa kwenda nje ili nikafanikiwe kuja kusaidia watu ambao wako nyumbani. Lakini kuna watu huko walipo wanakula msoto wa shida. Kuna watu wako nchi za watu wanaishi kama wako utumwani, wanafanya kazi lakini pesa haionekani. Wanafanya kazi wanaishiwa kudhulumiwa. Wanafanya kazi kila siku ni matatizo, yaani ni mkosi, nuksi, balaa. Kuna watu wamefanya kazi nje, wamerudi walipotoka ni kama hawajasafiri kwenda sehemu yoyote. Kuna watu leo hii ukimwambia mimi nimetoka nchi fulani, unaweza usiamini, ni kwa sababu ya maisha aliyokuwa nayo. Yaani ameenda kule amepoteza muda na amerudi hapa hakuna alichokifanya. Si kwa sababu ya starehe sana, si kwa sababu labda ni mtu ambaye anapenda majivuno, si mtu ambaye alitumia pesa sana, lakini ni kwa sababu tokea alivyokwenda, alivyoingia kwenye nchi ile ameteseka mpaka amerudi alipotoka. Kuna watu wametoka huku walipotoka, walipokwenda nje, huku nyuma, huku Afrika, huku ndo kuna matatizo. Huku tulipokuwa sisi ndo kuna matatizo. Watu wakijua mtoto wako amekwenda nchi za nje, wanakaa kwa kutumia uchawi wa namjus, anatengenezwa yule, anafungwa yule kiuchawi. Huko alipo yule hawezi kufanikiwa. Hata kama aliitwa kuna kazi, anaenda kule, kazi hakuna. Hata kama anaenda kutafuta ajira, hakuna anacho kuzifanya. Ni mtu wa kudhulumiwa, ni mtu wa kuteseka, ni mtu anaumia mpaka anarudi huku, hakuna alichokifanya. Kuna watu leo ukiwaambia nenda nje kafanye kazi aidha Arabuni au kafanye kazi nchi za ughaibuni au nchi yoyote Ulaya, kuna watu wanateseka nje huko, wanaishi nchi za watu lakini wanaishi kama wako Tanzania. Yaani mtu wa Tanzania ana nafuu kuliko anavyoishi yeye. Unaweza kumpigia simu ukamuomba akupe hata dola 10, hata dola 100, akawa hana. Kuna watu akipata pesa yuko Ulaya, siku mbili pesa imekwisha, lakini yuko nchi za watu. Wewe unadhani kwamba huyu mtu hataki kukusaidia, kumbe maisha aliyokupitia huko ni mazito, lakini hawezi kukwambia wewe kwa sababu hautaamini. Unahisi kwamba yuko kwenye nchi za watu anaweza akawa ni mtu anafanikiwa, atamani kukusaidia. Hapana. Huku nyuma alipotoka huku na watu walikaa chini kuhakikisha huyu ansafiri kwenda huko nje hawezi kufanikiwa. Kuna watu wanatamani hata mtu yuko Ulaya arudi huku. Kwa hiyo watu ni wabaya sana kwa sababu ya uchawi unaitwa namjus. Namjus ni uchawi mbaya sana. Kuna mtu anaweza akatoka nyumbani kwao akawa ameenda kutafuta riski, asirudi nyumbani kabisa.
Labda huko ameenda amefanikiwa, ana pesa, ana mali, anaahidi kurudi nyumbani, lakini hawezi kurudi. Kuna watu wameondoka nyumbani si kwa kupenda, ni kwa sababu ya matatizo. Hizi familia zetu hizi ndio chanzo cha kufanyiana uchawi. Hizi familia zetu, shangazi, mjomba, mama mdogo, mama mkubwa, ni watu ambao hawapendi familia nyingine ifanikiwe. Hawapendi mtoto wa shangazi afanikiwe. Hawapendi mtoto wa mama mdogo afanikiwe. Kuna watu roho zao ni mbaya kwenye familia za Kiswahili. Kuna watu leo hawatamani kurudi hata walipotoka, ni kwa sababu nyumbani kuna mambo ya kichawi. Nyumbani kuna watu wana roho mbaya. Kuna watu wanaishi Ulaya, wamefanikiwa, wana pesa huko, lakini anajificha, hapendi kuonekana amefanikiwa, ni kwa sababu ya nyumbani. Anasaidia wazazi wake kwa shida. Kuna watu wanaahidi nitarudi nyumbani, lakini hawezi kurudi, ni kwa sababu nyumbani kuna mambo ya Kiswahili. Nyumbani kuna watu wana uchawi na mjusi, hawatamani kumuona mtu anafanikiwa. Sasa anafanya kazi kwa siri, amefanikiwa kwa siri, amepata pesa kwa siri, ameoa kwa siri. Watu ni wabaya sana kwenye maisha ya leo. Kwa hiyo wewe ambaye unatamani maisha yako yafanikiwe, uko ulipo, uko nchi yoyote duniani, tokea umefika kwenye nchi za watu, mambo yako yamekuwa ni magumu, basi jua kuna uchawi unaitwa namjus. Kuna watu walikukalia chini, kuna watu walikalia chini nyota yako, kuna watu walihakikisha safari yako unapoenda haufanikiwi, kuna watu wanahakikisha unapoenda unakuwa balaa, unakuwa ni mkosi. Kuna watu wamekaa chini wanahakikisha kila unachokifanya akifanikiwi. Wako watu wa namna hiyo. Kuna watu wa namna hiyo hawapendi watoto wa fulani wafanikiwe, anatamani watoto wake tu ndio wafanikiwe. Watu wamefanikiwa maisha ya shida sana, na watu wanaokula shida, ndio wanatakiwa wasaidiwe ili wasaidie familia zao. Kuna watu wako Ulaya wanafanya kazi mbaya, kuna watu wanafanya kazi za hatari, ni kwa sababu wanaangalia nyumbani kwao maisha ni magumu. Kwa hiyo vitu vingine inapaswa wewe mwenyewe uko nchi za watu unafanya kazi za hatari, unaweza ukauawa. Unafanya kazi za hatari, unaweza ukafungwa. Unafanya kazi za hatari ambazo unafanya wewe ili uondokane na umaskini, uondokane na shida na matatizo. Ni kwa sababu watu wengi wanatamani kusaidia ndugu zao, lakini huku Afrika kuna mambo ya Kiswahili, huku kwetu kuna mambo ya kichawi, kuna mambo ya uchawi wa namjus. Watu wanarogana, watu wanaharibiana, watu wanafanyiana mambo mengi. Ndio maana watu wengi wanafanya kwa siri. Kuna watu wako Ulaya hawapendi kujionyesha kama wana pesa, ni kwa sababu ya nyumbani kwao kuna watu wabaya. Wakiona zile picha tap, umeisha. Wakikuona tu umefanikiwa, umekwisha. Watu wanakukalia chini, wanakuangusha kokote ulipo. Kwa hiyo watakiwa wewe ambaye unakutana matatizo haya kokote ulipo, usiache kuwasiliana mimi, only one my chief the great Chief Maalim Mpiri, nikusaidie namna ya kuweza kuondoa hayo matatizo, nikusaidie namna ya kuweza kujiepusha na hayo matatizo. Kuna watu wamekimbia familia zao, wamekimbia mke, wamekimbia mtoto, ni kwa sababu ya matatizo ya kimaisha, maisha magumu. Na watu wengi waliofanikiwa wametoka katika maisha ya kimaskini, wanaumiza mioyo yao ili kwenda kutafuta riski isaidie familia zake, isaidie mke wake, isaidie mtoto wake, ajisaidie yeye mwenyewe. Lakini kuna watu hawapendi yule mtu afanikiwe. Anguko la watu wengi ni anguko la kutumia uchawi unaitwa namjus.